Vipi?
Poa, mzima.
Mzima kama kaa.
Kama kaa.
Mbona ulikuwa onekana umepotelea hapa?
Hamna, nipe. Pole, nimesikia mdogo wako amepotea.
Na sio mdogo wangu tu Hadija, hadi kaka Msondo pia haonekani.
Msondo unamjua mimi?
Mbona sijakuzoea hivyo? Vipi, kuna tatizo?
Ah. Yaani mimi mwenyewe ndo sielewi Asma, yani sielewi. Yaani kila nikijitahidi kumtafuta bro, simuoni, yani simuoni, yani simuoni. Unajua nimechanganyikiwa, sielewi. Nimemtafuta bro sasa hivi na mwezi. Sijamuona kabisa, yani sijamuona. Mimi hata sielewi. Na haya yote haya yanasababisha Lameki.
Lameki?
Na kesha nasali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe kwa penzi letu hatutoachana, mimi nawe yani kufa na kuzikana, mimi nawe kwa penzi letu hatutoachana, mimi.
Lameki.
Oa.
Samahani kidogo.
Pete nyingi? Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa ndugu yangu, watu nani?
Tupo pilika pilika za mji.
Bwana sote majirani ndugu yangu, tunashinda kusalimiana.
Kaka, mambo ni mengi.
Acha hizo bwana Lameki, sio vizuri bwana.
Tupo vipi?
Bwana nashukuru Mungu, tuachane na hayo ndugu yangu. Bwana mguu ulikuwa ni wa kwako, nilitaka nikutafute kweli kweli ndugu yangu. Kuna binti mmoja maskini ya Mungu anakutafuta kila kona, anaenda anaulizia Lameki jamani, Lameki. Nikasema ta lazima nikutafute we ndugu yangu, tena jirani yangu. Kuna dada mmoja anakaa pale karibu na mama Fatuma, anamuita nani? Mbovu. Unamjua Mbovu?
Mbovu?
Mbovu unashangaa nini? Mbovu unamjua? Mbona unashangaa ndugu yangu? Sikuelewi una nini? Au ndo ushakanyaga? Vijana nyamwili wiki, maskini ya Mungu. Jina lenyewe mwanamke anaitwa Mbovu. Mbovu sio mwanamke unajua, hapo anaonekana anavuta bangi yule. Nywele ikasokota, umeakanyaga. Pole, pole bwana. Anaelekea pale mbele mwanangu. Tutaonana. Usijali au sio? Usijali mwanangu. Lameki.
Tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale.
Shangazi. Shangazi. Haya, asante.
Mwanangu. Karibu mwanangu.
Haya, asante. Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mimi mzima kwema.
Habari safi, habari za huko?
Nashukuru Mungu shangazi.
Mzima.
Wazima.
Karibu mwanangu. Karibu tukae.
Haya, asante sana.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante. Pole umekaa hapo.
Nimekaa mwanangu.
Haya, mimi napita.
Haya, karibu. Vipi mwanangu kuhusiana na Hadija, una taarifa naye?
Shangazi.
Asma. Asma.
Abe.
Mbona kama hivi?
Mambo.
Nimekutana na mama yako. Anakutafuta vibaya.
Snepa. Mimi nina la gani ya kukaa nyumbani hali ya kuwa Hadija haonekani wala kaka Msondo haonekani?
Da.
Nitakaje nyumbani ni ndugu zangu mimi haonekani?
Msondo? Msondo kapotea vipi? Mbona unanichanganya?
Snepa, unaposhangaa wewe na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo. Yaani nina uchungu ndugu zangu hawaonekani.
Sema nini? Jitahidi urudi nyumbani basi.
Mamako anakutafuta sana.
Siwezi kurudi nyumbani bila ndugu zangu kuwaona.
Hadija bado ni changamoto kubwa sana. Yaani Hadija ni kipengele shangazi. Nimejitahidi kumtafuta sana sana, inafikia hatua mpaka nakata tamaa kabisa shangazi.
Lakini mwanangu usikate tamaa. Yaani endelea kumtafuta kwa sababu utakapokata tamaa yule ni mtoto wetu, kumbuka. Ni ndugu yetu. Nafikiri utafanyaje bila kuzidi kumtafuta? Inabidi tumtafute.
Nimemtafuta kwenye engo nyingi sana, maana kuna wakati niliambiwa kwamba ameonekana huko kuna mji unaitwa Dakawa. Shangazi, mimi nimefika mpaka Dakawa, nimemtafuta bila mafanikio. Nikaja nikaambiwa kwamba yuko Luindo, nimefika huko kote, nimeishi kwa shida sana shangazi. Nimefika kijiji sikijui kabisa, kinaitwa Sagayo, lakini bila mafanikio shangazi yangu, bila mafanikio.
Sio kweli huo mtihani. Pole sana mwanangu.
Yaani inapata mwezi ujue hujaonekana nyumbani. Da, poa basi mimi napita ndugu yangu.
Basi poa.
Haina shida.
Tuzidi kumwomba Mungu, anaweza kupatikana.
Shangazi, mimi nakubali, lakini hebu mwangalie dada yako. Yaani shangazi, mama Asma hataki hata kuniona mimi kabisa. Yote haya anajua labda pengine mimi ndio nimesababisha yeye Hadija kupotea.
Ndio.
Mimi naweza nikasababisha apotee mdogo wangu shangazi?
Haiwezekani.
Naumia sana.
Ni kweli mwanangu, ndoto hazifanani. Mioyo haifanani mwanangu. Ila kinacho nani hapa inabidi tufanye mpango tu wa kumpata Hadija.
Watu wengi wanazungumzia sana kuhusiana na ile nyumba ya bibi.
Ndio.
Lakini sasa shangazi, hata mimi nikisema nihame, naenda kuishi wapi?
Kweli mtihani.
Naumia sana, ndugu yangu amenitesa sana.
Da, Salima bwana nilivyokuona. Vipi Salima?
Oh, kama kawa.
Kama kawa. Ah, wapi?
Mimi ndo zangu hapo kwa shoga yangu Zena hapo.
Zena nimempita yupo pale anaosha vyombo kwake.
Ah, ndo nataka niende huko huko.
Au sio?
Eh.
Eh. Bwana tusipoteze muda kusema ukweli mwenzako bwana pale mimi nijiegesha tu, mimi simtaki wala nini.
Mm.
Da, mimi furaha yangu ni wewe, nakupenda yani sio poa.
Mm.
Au umenikubalia nini? Maana naona sielewi bwana.
Ndugu wangu nilikuheshimu, yaani nilikuheshimu kama shemeji yangu. Aje nilikuheshimu. Nikasema jamani, hapa nimepata shemeji, lakini hakuna wewe dishi yako limeiva. Sio bure. Mimi ndo maana nikasemaga, nilimshauri ndugu yangu vizuri tu. Nikamwambiaje, wewe sio mwanaume. Nikamwambia ndugu yangu pale hujapata mwanaume umepata gumegume. Yaani wewe sio mwanaume. Bora tu akuacha. Yaani wewe hujaachwa, wewe hujamwacha mwenzako akuacha. Ndio maana ukaona subiri niende kwa rafiki yake nimuumize au sio? Basi umetembea naye yake kinacho nani?
Hata siku moja kama kakudanganya yeye, mimi hata siku moja simjui hata alivyo.
Ah, wabaya wanaume nyie.
Mimi sijachovya hata UTI mwenzako bado. Mimi nakupenda wewe.
Ndio misemo yenu mnasema naka na UTI. Nyie hamjioni?
Yaani maneno haya wauni huko nikipitaga mabarabarani wanasema sema.
Kacheze huko.
Du, sio poa. Ila mwanzo mzuri. We lazima nife na wewe. Huu mwaka ni wangu.
Sawa, ila mimi nadhani kesho nitaondoka. Muda mwingi wa kukaa sina shangazi yangu.
Kabla hujarudi nyumbani lakini mwanangu inabidi ufanye mpango kwanza uende mkaiangalie ile nyumba.
Ndio.
Maana ni muda mrefu iko peke yake. Umeona? Unajua nyumba kama haina mtu inaweza kabomoka. Kwa kwanza fika kule ukaiangalie nyumba. Ndio hivyo. Pange safari ya kurudi.
Basi ubaki salama shangazi yangu.
Sawa mwanangu, mimi nipo.
Haya, basi jioni
Lakini kabla hujaenda kwanza uje uniage mwanangu.
nitakuja jioni shangazi.
Sawa mwanangu kipenzi.
Sawa. Haya.
Shogangu vipi? Mzima. Mzima kabisa. Kabisa. Karibu. Asante shogangu, nakuona unaoshaosha vyombo hapo. Asante. Asante shogangu. Kaa.
Niambie.
Nakuona mwenyewe. Shoga yangu, nakuona sasa hivi unanawiri, unapendeza kama hivyo. Au ushapata bwana mpya?
Jijini hapa anitake nani mpaka wewe bwana wa pili?
Mbona siku mbili tatu hizi sijakuona hapa nyumbani? Tangu nimekuona kisimani mpaka leo hujaja kunitembea, ndo nakuona leo tena.
Si unamjua tena mama yule akianza kuongea sana pale, akianza tuachane naye bwana shoga yangu.
Ndo mama huyo.
Ndio utafanya, ndio mama yetu sasa, tutafanyaje tena?
Niambie.
Pita pita zangu huko shoga yangu, kasema subiri niende kwa shoga yangu. Nikaenda huko shoga yangu kakutana huko vitu nisivyoelewa. Ila subiri na yangu pombea.
Vitu gani hivyo? Upi wanataka niujue?
Au si nikwambie, si nikwambie. Kwa maana wewe shoga yangu nakwambia. Shoga yangu, sasa msondo karudi kwa shangazi yake.
Msondo?
Ni shoga yangu mimi naenda. Nishakupa taarifa mimi. Kwa hiyo.